Sasa unasikia leo kwa bunge kumekuwa na mambo aje, ase wakitry kudetermine nani ndio wengi na nani ndio kiasi. Na sasa unasikia leo vile Ichung'wah alikam kubonga. So juu Ichung'wah ni msee mwenye lazima wase wangecheki juu yeye ndio mwenye alikuwa majority leader. Ichung'wah akibonga alikuwa na argue aje that kwa zile petitions zenye zilikuwa zimepelekwa na ase wa Azimio ati sasa ndio hawa ndio wakuwe wengi, alikuwa anasema that kulikuwa na maombi 34. Na maombi moja ilikuwa hapo, ilikuwa declaration ya kusema that Azimio ndio wengi imekiwe. Lakini sasa kitu yenye koti ilifanya haikumake hiyo declaration. Koti ili annul ile decision yenye Bazenga aliitwa Wetangula alipiganga ile mwaka ingine 2022. So kumaanisha that kitu imehappen saa hizi wamerudi kwa stuff inaitwa status quo ante. Usishtuke hiyo, hata mimi nimesikia leo. Hiyo sasa inamaanisha that wamerudi tu kwa vile walikuwa 2022 vile waliingia kwa bunge, na sasa kitu yenye inafaa ku happen saa hizi inafaa ni Wetangula sasa ndiye make decision nyingine based on vitu zenye anafaa kuangalia saa hizi. And Ichung'wah anasemaje that past decisions zenye zimekuwa zikimekiwa hata hazihusiani popote na hiyo ruling yenye ilimekiwa, kwa sababu hizo vitu zimekuwa zikimekiwa na bunge, hazijakuwa zikimekiwa na majority leader. For example, hebu sasa tuangalie hivi, hajapeana hii ni mimi nakuonyesha. For example, ukiangalia kitu kama finance bill, ile ingepita, ingekuwa ilipitishwa, okay, hata ilipita, ilipitishwa na bunge, haikupitishwa na wase wa majority. Una get vile anasema? So anasema hata ingekuwa ni the other way round, regardless of kama hata alikosea ama hakukosea, ingefaa hivyo ndio ipigwe. Then unasikia sasa issue ilikuwa inakuja hapa ni kuna ama MPs 14 wenye sasa wako in question, like wako in question, like sasa hawa ndio wengine mara Kenya Kwanza, hata nimesikia Ichung'wah akijaribu kujitetea wako side yao, lakini sasa huyu na yeye Sekjen wa huku hivi Junet Mohamed naye anasema wa Azimio anasema that wako side yetu. Sasa ase 14 wako kwa machama different, sijui nimeona kuna PAA, kuna sijui ingine nimeona inaitwa MDDG, kitu kama hiyo. Sasa Junet anasema hizo chama zilimwandikia zinataka kutoka kwa Azimio but hazikufuata procedure. Lakini sasa hii side ingine Ichung'wah yeye anasema that hizo chama already zishaandika letter, na by kuandika letter like inamaanisha hata Ichung'wah anasema hata kuna evidence kwa makaratasi hapo kwa ofisi yake that hata Register of Political Party amesha approve that saizi hizo chama haziko party ya Azimio. Na hizo chama sasa saizi kwa katiba anasema that tuko na katiba fiti, we have something yenye inaitwa right of association. So hakuna vile unaweza ambia ati ase wa PAA na wase wengine ati wasiingie kwa coalition yetu wakati yenye katiba inawapatia hiyo mambo ya kukuwa na hiyo kinaitwa right of association. Unanipata? Sasa unasikia leo kwa bunge kumekuwa na mambo aje, ase wakitry kudetermine nani ndio wengi na nani ndio kiasi. Na sasa unasikia leo vile Ichung'wah alikam kubonga. So juu Ichung'wah ni msee mwenye lazima wase wangecheki juu yeye ndio mwenye alikuwa majority leader. Ichung'wah akibonga alikuwa na argue aje that kwa zile petitions zenye zilikuwa zimepelekwa na ase wa Azimio ati sasa ndio hawa ndio wakuwe wengi, alikuwa anasema that kulikuwa na maombi 34. Na maombi